Okay, ni siku nyingine tena mtazamaji wa Triple Media tunakutana katika kipindi cha My Choice. Kwanza naomba nikupe taarifa tamu ambaye kwa wewe mwanzo ulikuwa unasema uamini, lakini kwa sasa hivi kuna watu wametupa taarifa na wametupa ruhusa basi ya kutaja majina yao ambao tayari tumeshawaunganisha na wenza wao. Kuna Juma tayari ameshapata mwenza wake, kwa hiyo akasema ni vyema ni share na watazamaji wa Triple Media ili wapate basi kujua kwamba hiki kipindi kiko serious na watu wana uwezo wa kupata hitaji ambalo analihitaji. Lakini pia Upendo naye anasema shukuru sana kipindi cha My Choice kimeweza kunipatia chaguo langu. Kwa hiyo hivyo natoa pongezi pia kama mtu naye anahitaji basi kuunganishwa na chaguo lake aweze kutuma taarifa zake katika kipindi chetu. Kabla ya kwenda kuwataja wangapi leo ambao wametuma taarifa zao ili waunganishwe, nataka nikwambie vigezo na masharti ya kipindi hiki. Kipindi cha My Choice kinapenda kila mtu awe na chaguo lake, lakini tunazingatia vitu vifuatavyo. Cha kwanza, unatakiwa usiwe na umri chini ya miaka 20. Na wewe ambaye unatuma maombi, kama unamhitaji mwanamke ama mwanaume ambaye ana chini ya miaka 20, tafadhali hatutapokea maombi yako kwa sababu ni umri ambao haukidhi katika vigezo vyetu. Pia tunazingatia mtu ambaye tayari basi upo kwenye ndoa. Tunaomba hiki kipindi ukae nacho mbali, uwe mtazamaji wa kuwapa taarifa ndugu na majamaa kwamba Triple Media wana kipindi cha My Choice ambacho lengo lake kuu ni kuunganisha watu. Pia zingatia vigezo hivi wakati unatuma taarifa zako: jina lako, sehemu ambayo upo au sehemu ambayo unatokea, aidha kama unafanya kazi ama ndio sehemu asili ambayo unayoishi. Lakini pia bila kusahau nambari zako za simu ziunganishe kwenye taarifa zako. Pia tunazingatia sifa na vigezo vya mwanamke ambaye unamhitaji katika swala la rangi, katika swala la shepu, bila kusahau kabila. Kila mtu kuna kabila lake ambalo anavutiwa nalo. Kwa hiyo vyote tunavizingatia. Pia mwanamke, zingatia sifa za mwanaume, unataka mwanaume aweje, bila kusahau jina lako ni muhimu sana na namba zako za simu. Sasa wangapi leo ambao wametuma maombi yao na natamani unajua unataka kuwasikia? Ni hawa hapa ambao tunakwenda kuwasoma. Mimi ni Mishi Mapenzi ambaye nakuletea watu wapya ambao wanahitaji kuunganishwa katika kipindi cha My Choice. Karibu. Anaitwa Sadiki, ana umri wa miaka 29, ni yeye ni mrefu, lakini pia amesema makazi yake anatokea ni Zanzibar. Dini yake ni Muislamu. Anahitaji mwanamke. Sifa za mwanamke hapa ndo pa kusikiliza vizuri ili uweze kuunganishwa na chaguo lako. Anahitaji mwanamke awe na shepu. Anahitaji mwanamke wa dini yoyote. Kwa hiyo yeye haijalishi uwe Mkristo ama Muislamu ama uwe hauna dini, kwake yeye ni sawa. Kwa hiyo kama umevutiwa na mtu wa namna hii, ni cheki WhatsApp ili niweze kukuunganisha naye. Lakini pia mtu mwingine anaitwa Mapunda, na umri wa miaka 28, ni mfanyakazi wa benki ya NMB mkoani Simiyu. Anahitaji mwanamke ambaye hajazaa, awe na umri wa miaka 20 mpaka 25. Pia katika swala la dini, mwanamke awe ni Mkristo, rangi yake awe mweupe, lakini pia awe mwembamba. Kama una vigezo vya namna hii, ni cheki ni kuunganishe na chaguo lako. Mtu mwingine anaitwa Hanitoni, umri wa miaka 27, yupo Nairobi, kazi yake ni daktari, lakini pia anasema hana mtoto wala hajaoa, lakini yeye ni mrefu, ana rangi ya chokleti, lakini dini yake ni Mkristo. Anaomba kuunganishwa na msichana wa Kiarabu, msichana awe Muhindi ama msichana awe mzungu, kati ya miaka 20 mpaka 30. Kwa hiyo kama una vigezo vya namna hii unaweza ukanicheki WhatsApp nikuunganishe na bwana huyu kutokea Nairobi. Lakini pia mtu mwingine anaitwa Omari Omari, ana umri wa miaka 38, kazi yake ni transporter, lakini yuko mkoani Dar es Salaam. Anahitaji mwanamke ambaye Muhindi. Kwa hiyo kama una sifa hizi ni cheki ni kuunganishe naye. Mtu mwingine anaitwa Goodluck, yupo Kigamboni, Dar es Salaam. Anatafuta mwanamke asiwe chini ya miaka 27. Kwa hiyo kama una umri kuanzia miaka 26, miaka 25, naweza kukuunganisha na bwana Goodluck ambaye yupo maeneo ya Kigamboni. Mtu mwingine anaitwa Alex, ana umri wa miaka 29, anaishi Mwanza. Yeye ni mwajiriwa nafasi ya accountant, lakini pia mfanyabiashara. Anatafuta msichana kuanzia miaka 22 mpaka 26. Sifa za msichana, awe na shape. Kwa hiyo kama una shape na kuunganisha na bwana Alex ambaye yuko mkoani Mwanza. Lakini pia mtu mwingine anaitwa Kalokola Justin, ana umri wa miaka 31, ni clinical officer mkoani Shinyanga. Anahitaji mke awe mwalimu, pia awe famasia. Umri wake awe na miaka 21 mwisho 27. Sifa, uwe mweupe. Kwa hiyo Kama una vigezo vya namna hii nitakuunganisha na Bwana Kalokola. Lakini mtu mwingine anaitwa David Joseph, ana umri wa miaka 27, ni mwanasheria wa kujitegemea. Sifa za mwanamke ambaye anamtaka. Cha kwanza, mwanamke anataka awe mrefu wa wastani, pia umbo awe mnene wastani na shape nzuri, rangi yoyote. Kwa hiyo kama una vigezo vya namna hii na kuunganisha na chaguo lako. Mtu mwingine anaitwa Richard Nico kutokea Kenya, anahitaji msichana wa kibongo awe na umri kuanzia miaka 22 mpaka 30. Lakini yeye katika swala la rangi na dini anasema dini yoyote na kabila lolote yeye yuko tayari. Mtu mwingine anaitwa Joseph Mohere, ana umri wa miaka 24, yupo mkoani Mwanza. Lakini pia anasema yeye ni mfanyabiashara, anahitaji mwanamke ambaye msomi na anayeweza kufanya biashara. Umri wa mwanamke kuanzia miaka 22 mpaka miaka 23. Sifa za mwanamke awe mrefu na pia awe mweupe. Kwa hiyo ukiwa na vigezo vya mtu ambaye nimekutajia hapa, unaweza ukanicheki WhatsApp nikakuunganisha naye. Tunaendelea na watu ambao wameendelea kutuma machaguo yao katika kipindi cha My Choice. Mwingine anaitwa Chris kutokea Zanzibar, mtumishi wa afya, anahitaji mwanamke awe mweupe, rangi ya chokoleti, lakini dini yake awe Mkristo, kabila lolote, ila tu asiwe mfupi. Tukiendelea na mtu mwingine, Saleh Rashid, ana umri wa miaka 30, yuko Pemba, anahitaji mwanamke asiwe mwembamba, umri kuanzia miaka 21 mpaka 26. Kwa hiyo vigezo, kama unamwona mtu ana vigezo ambavyo unavihitaji, nitakuunganisha naye. Mtu mwingine anaitwa Abubakari Mgumia, mkazi wa Shinyanga, kazi yake anasema mimi ni afisa mikopo, ana umri wa miaka 27, dini yake ni Muislamu, anatafuta mchumba ambaye Muislamu, mwembamba kiasi, lakini pia katika swala la kabila awe Msukuma na awe na kifua kidogo. Kwa hiyo zingatia vigezo vya mtu ambavyo amevitaja. Mtu mwingine anaitwa Kristiani Dushimimana, mzaliwa wa Rwanda. Yeye anasema nina umri wa miaka 27, ila kwa sasa nipo Mozambiki kwa ajili ya maswala ya kikazi. Natafuta mpenzi awe na umri kuanzia miaka 27 mpaka 35, asiwe mwembamba, lakini kabila lolote yeye analihitaji, lakini anapenda mwanamke awe mtafutaji. Mtu mwingine anaitwa Abeli Brian ambaye kwa siku ya leo anatufungia watu ambao wametuma machaguo yao kwa siku ya leo. Abeli Brian ana umri wa miaka 26, anasema nipo Dubai kikazi, ni msafirishaji na nahitaji mwanamke awe mweupe, awe msomi, anajishughulisha na kazi yoyote, pia awe kidogo amebarikiwa shepu na kifua kidogo. Kwa hiyo kama una sifa na vigezo ambavyo mtu ameviorozesha ama unahisi ndani ya watu ambao wametuma maombi yao katika kipindi cha My Choice kuna mmoja basi umevutiwa naye, ni cheki WhatsApp ili niweze kukuunganisha naye. Zingatia vigezo na masharti vya kipindi hiki. Kwa hiyo tunapokea maombi yako kupitia njia ya WhatsApp. Kama una umri kuanzia miaka 20, kwa hiyo sitoweza kupokea maombi yako. Na kama mtu unamhitaji basi mwanamke ama mwanaume mwenye chini ya umri wa miaka 20, tafadhali usije ukasema kwa nini mimi hajanisoma, kwa sababu haujakidhi vigezo na masharti yetu. Kwa hiyo kama una uhitaji ni cheki WhatsApp ili niweze kukuunganisha. Wengi wameendelea kupata machaguo yao kupitia kipindi cha My Choice. Mimi naitwa Mish Mapenzi. Instagram pia unaweza ukatuma maombi yako kama hauna WhatsApp, hata kwa meseji za kawaida nitumie maombi yako, nitapata kukuunganisha na mtu ambaye unamhitaji. Niseme mpaka wakati mwingine, bye.